But
So how far umesave pinga?
Na try ku si ndio na try kuprove sasa, meaning bado haijawaka.
Ah.
It's an union process. Eh? Si una save nyanga, udushe save hivi kidogo, unakrevia jiva nini, unatoa, yani unasema next akisiguze.
Sasa mimi nafikiri ni last week. Unasema
Unaona? Ukihadisia tu hivi kidogo, napita bize mtushi.
Unasema unakuwa Bakari.
Unasema Bakari ya
Unavunja Karimo.
Unaamua tu unapea nani pesa akuwekee.
Eh.
Unaona unamshika na shati, unaambia wewe
Walai
We.
nipee pesa yangu.
nishaifanya hiyo.
Inakuwa tena dini.
Inakuwa ni deni unamchapa hadi akupe.
Nishaifanya.
Ka.
Mimi nishaipea mtu hivyo.
Akusilai down.
Ndio ilikuwa na nini ingine, picha ingine ilikuwa zimepigwa mamkafi ni hivi. Sasa ujari ilibidi nimsukume.
Albah Photos TV, zooming in on life.
Kama rafiki yako ndo unajua.
Wakajua huyu jamaa anafaa ijue hivi.
Wewe.
Ushasema. Kiake nakupelekaje buda?
Can't complain.
Ah, walai.
Nashukuru Saja.
Aha.
Ndio tunangoja nini? Tunangoja weekend.
Unasema weekend.
Sema uko na formation.
What's happening weekend? Weekend unasema ligi inarudi.
Lakini sasa we ready Ah.
Watu wangu wa Manchester. Eh?
Fulham naye tena tunajua tu
Ni Manchester hoi ama Manchester hoi?
Ah. Sasa
Ni hiyo tu ya mwisho, ni ya mwisho.
Ila chini kwa chini.
unasikia mahaters.
Eh? Manchester hoi.
Timu kubwa baba. Timu baba.
Like, nyama ni jivunia.
Tunawajua. Eh?
Past, vitu za past.
Past. Sasa hivi ni present man.
Manchester.
Eh?
Ai, kwani sisi tumekuwa Arsenal?
Si ndio?
Tukatai,
Kwani tumekuwa Arsenal tunasema ati
Ah, you are turning,
ni simple.
tushaibeba.
usikie, you people are turning to be Arsenal fans slowly.
Ni simple, tukatai mlimake history.
Slowly by slowly.
Nacho ni mchuano.
Mimi nakwambia.
Sasa tumerudi kwa mchuano.
Check, tukatai mlimake history ni sawa, but tutaishi hiyo story.
Ah. Sasa
Tutaishi hiyo river.
History iko sawa.
Like ukitry kule converse, unajua si, you know,
Ten Hag. Hapana. Lakini but hii ligi nayo tena.
Ati Manchester timu kubwa.
Hii Kenya tunaingia baba.
Sha.
Ten Hag
Sema ni kubad.
ai niko bad.
Utastuka au ni ile
Ni Roma umekicha pale nini? Ikifika pale ni defensive nini?
Ndio mtaingia.
West Ham kwanza ikianza washika hivi.
Walai. Kwanza Bissaka, unaona Bissaka tuwekea Dunga.
Unasema tena bisa.
Unaona Dunga alikuwa anawekenga matimu.
Revenge. Anasema hii nayo nimeweka, anasema nimeweka kwa roho.
Mbona mnasahau hata nyinyi pia mtakutana na hiyo West Ham.
Bissaka naye lazima uwekee. Ama utafunga clean sheet.
Analala nazo, anaanguka tu nazo.
West Ham clean sheet. Højlund Zirkzee. Hakuna kitu watafanya.
But hata nyinyi mtakutana tu na hiyo West Ham pia.
Iko tu sawa. Sisi sasa ni hapo juu. Sisi tuko na aerial duel.
Nyinyi tumezoea.
Na Saliba.
Ile ndovu ma.
Sasa anasema tu hivi, hai.
Ati makichwa tu pale, ati kila kona wanafunga.
Sisi sasa tuna sign height buda. Ikikataa chini tunakuja juu. Juu chini pia tuko sawa.
So mnajaribu kila mahali.
Sha confirm.
Sasa tuone hiyo strategy itafanya tena.
Sha confirm mzee.
Hata tungoje ligi ianze ni weekend. Tungoje mchuano.
Kesho Manchester United.
Ni kesho hata watu wa Man U. Ona huyu jamaa. Hata ajua anapiga na Fulham kesho.
Fulham si ni Fulham, tushashinda mapema buda.
Wapi?
Ai, yani in the
Wapi?
Mapema.
Na tumwapea Smith Rowe.
Mapema.
Smith Rowe lazima ata.
Ai, kama kufunga kiwa Arsenal.
Sasa aliwafunga.
Na Odegaard alikuwa pale.
Judge. Sasa aliwafunga.
Odegaard analeta vitu.
Ile nyali alipiga JD huko De Gea.
Hadi
Check
Wapi?
nasikia reasoning ya huyu jamaa.
imagine hao wasee wanakabana.
Wewe unaongelea De Gea? Sisi tuko kwa Onana, achana naye.
Fred, sisikie. Fred amekanyaga De Gea, De Gea ameamka chini wanafunga bao, wanainua mkono wenyewe.
Yeah. Sasa unaona inakuangukia ma.
The great great Manchester.
Lakini acha tungoje.
Tuliwaona pale na Man City. Tuliona.
Ona, mchuano mlipiga.
Uliona mchuano lakini tulipiga.
Mlikuwa na dimba, yeah.
Mlipiga mchuano.
Asante baba.
Kuna improvement pale, hiyo ndio tunawa big up.
Mlipiga mchuano.
Ndio nakwambia this season No jokes pale.
Maybe. But usishout.
Pale na tumekuja kupiga dimba.
Sasa wewe Amad na nani? Una prefer nani yangu?
Na Antony.
Na Antony.
Umecheki mchuano ya Amad lately?
Amad ni mgori bro. Mkijaribu kuweka Antony pale tena you people are dead.
Yaani anataka kuzunguka.
Hatuwezi weka Antony this time.
Antony bwana yeye anataka apige vitu iwezi
Itabidi tumembench.
But tena kwani anataka kuregret ile Ajax yake ya kitambo ama ni?
sahi. Wewe. Ana si ni kama.
Kama ana wahunt,
Ni
Kama na Antony.
vijana,
Simchukue hadi De Jong basi.
Yeye enzi mlikuwa
Sasa kuna De Jong pale wana control na nani?
Chukueni De Jong mkijam sana.
Na Fernandes ma.
then nika expensive salary yake.
Sasa yeye kama na hata Manchester hakuna mtu mwenye alipo hivyo. Venye analipwa.
Sasa si kama mdai, it's either mfike bei ama choice ni kwenu.
Analipwa
Alimshande. Bei nao unaweza fika. Mbesha ndo hezi maneno.
mchande naye tena pale hivyo.
Sasa inakuwa toto.
600.
Yes, ndio 600 bro.
Na yeye sijui pale hivyo ni Rashi pale alipo sijui 300 na ngapi.
Sana pale ana control.
Anapaliwa ngapi pale?
Rashi ni 3 3 I guess.
WM inengi.
Bana.
Imekuwa aje wadau?
It is what it is. Sema tumekuwa away for long. Now we are back.
Sema wadau mliona gold medalist wetu pale walirepresent kwa Olympics. Ama hata mkono Olympics.
Olympics baba wao. Tuliona Olympics.
Buda juma nikumbusha hata mimi kwa kimbia 100 meters.
Wala.
Pale kidato.
Ni nini sasa ili happen tena?
Najua alianza kukimbia akiwa form 4. Ati mwalimu unaona nini?
Discover career.
Sasa pale form 4 bana walimu nao tena wataki.
Mzee pigwa ati
Wanasema form 4 wanafaa kuwa wakisoma.
ziko siku tukiwa form 4 tulichukua futa ati tunacheza hapo. Mwalimu tu alituangalia hivi, ngoja tuchoke hadi turudi.
Ya wapi hiyo?
Wanasema hao ndo tunategemea tena.
Kama kwa unfit mbaya, ucheza 30 minutes.
Sasa hiyo ndio ime nice mbaya. But anyway, no, though nashuka wase wa Olympics wange deserve better. Eti walipigwa mita out out.
Tutatuta. Hiyo ni kidogo.
Lakini alipigwa tasi.
Hiyo ni kidogo sana. Hiyo ni kidogo.
Sema kidogo.
Mita uta. Worldwide. What is mita uta? Buda, convert to dollars ni pesa ngapi?
Hey, mimi yake nikipewa hiyo sahi.
Convert to dollars.
The change my life.
Cheki.
Hiyo ni 30, tunaongelea 30K, 30K USD.
But sasa tena pia
Alafu unabeba inchi na 30K USD kama.
haina shida buda. Unajua tena.
Kwani kina nani, kina LeBron nini wanapewa do ngapi?
Mimi hapo.
Ama pia ina depend na mchezo.
But then walifanya kazi poa. At times na feeling kama say wako nikawa napendwa sana huko exterior than interior.
Oh, interior.
Ndio?
Interior hapa si ni kuset mato. Hatunalipwa watu waone mnafanya kazi.
But kwa wale
Lakini reality yo.
but niliona tabia ya countries zingine zinapoach mayang athlete. Alafu sasa wanawatrainia huko jeza ni wa Kenya.
Unaonangi France national team imejaza blacks.
Na represent ni
Kuanzia jagol mpaka forward.
Lazima ni kina Paulo.
iko pia but
Kina Pogba, kina Paulo Pogba.
Kina Paulo anakimbia ma.
cause if una represent country yako unafaa ku deserve better tu. As in unafaa ku treat fit.
Unaona sasa, hiyo by ndio reason wasona wana shift.
Cause unacheki hadi ile statue baba.
Si nilikuwa
Wana shift. But uzuri cheki, unajua ni aje?
hadi
Uzuri siku hizi by ni kama blacks wanarudi tu. Wanarudi tu to their roots. Cheki Zaha, England. So alimweka out for long akaamua, si mimi niko na kwetu. Karudi Ivory Coast pale.
But hiyo story ya statue hiyo ilinibamba.
Stachuma.
Hiyo LD.
Ile low budget.
Hey, man.
Kama watu waliamua
Nilikuwa naona kwa hiyo workshop inachomelewa.
wasispend sana.
Hey man, sad.
Hadi na kazi busy project. Sasa na kazi busy project.
Hey man.
Ikae ni mtu amelipwa 2 million au ndio kitu.
Sad hata kujua ni nani ako pale.
Guy.
Hey, waling'oa hadi ukusi.
Hadi nilikuwa nacheki bana wase pale walikuwa wametoka mchuano nini, wanashukishwa wameland nini, wanachukua tena maobama.
Tena.
Hadi umeland tena na umetoka kuparticipate huko una land hivi tena unachukua tena Obama.
Nini athlete? Babu.
Nani alikuwa CS wa sports?
Murkomen.
Si Murkomen?
Na Murkomen.
Acha tuone pale ako na kazi man. Anafaa reshape hiyo structure.
Na Murkomen kwanza ashaicheza game gani yeye? Like
Lakini anacheza badminton.
career activities.
Anacheza badminton.
Ashaifanya gani yeye? Akiwa hata shule. Na anajua.
Unakumbuka Amina Mohamed? Unamkumbuka?
Nani?
Amina Mohamed.
Unajua
Sio siko time nakumbuka niki 2018 huko alikuwa na nini? Alikuwa sijui education. Kidogo akaflipiwa sports.
Lazima na change madu vyo hii.
Nganga ataiba. Na kuna
Kuna kucopy paste hapa.
na mko na kina Oliech. Unajua Oliech bado akiwekwa pale mambo ni best. Mko na Oliech, mko na Mariga, sijui mko na hadi nani Kipchoge Keino.
Yes, pale inafaa ikuwe msee. Inafaa ikuwe msee ashaifanya hizo ma events.
Wewe ni mweke CS wa nini?
Si ndio? Inafaa ikuwe msee ashaikimbia.
Ashaikimbia, ashai nini?
Yaani wakalala hivyo kwa airport vile anaendanga poor accommodation nini. Ndio sasa atafila wengine.
Ndio atafunguka yenyewe aseme yo.
Juu wale sisi rahisi na wanajituma mbaya sana.
I need to do something. Na CS pale tena. Unaona? Ndio maana by the at all costs. Unajua saa okay, the young generations, the Gen Zs wafai kulalia masikio. Unajua si ndio sasa imebaki tuweke gava on toes. Msi pick pick tu. Ati wewe hapana. Kwanza hapo kwa sports, hapo mimi nilijamba. Wangeniwekea hata Oliech bana.
Unaona
Oliech saizi, Oliech sasa anateseka ni yake.
Bana.
Guy.
I guess government to fail yenyewe.
Hivyo.
Hii system tu yao yani.
Msema the system is
Na 88 tukisema 88 ulikuwa wapi? Juu 88 by the way tulikuwa tumepanga ma.
Haikuenda.
Mimi bado lost kwa jamaa wa nane.
Msema we lost 8 people.
Hey.
Ndio discuss.
Ngoja ngoja.
Hiyo 88 tulikuwa tumepanga ma.
Mangoko ama majamaa?
Ball.
Ati boy. Mzee. Kwani mlikuwa mna guy?
Hapana, si ni kujinga hapa tu.
Msema gender balance.
Si ndio tuna balance kila kitu pale ma.
Asante kweli, asante kweli.
Bado unajua hometown naona walicrown City.
Sasa si ndio elima.
Bana.
Na mnafanya upuzi bado. Bado mnafanya upuzi.
Ina trend for good and bad reasons as in. And city ile sasa.
Sasa pale buda, pale buda nikwambia naishia mtaani.
Sema unasema ni
Sasa nakwambia naishia city ma.
Msema unaishia jiji.
Naishia jiji
Msema jiji kuu.
7-7.
vibaya.
Icebreaker pale. Dom correct.
Kubie baba.
Si mnajua vile wewe na goto moto kama pa.
Asante kwa.
Okay.
Mame.
Msema maswali nao ni hatari.
Nani anafeel ako ready? Unajua tutatumia hiki kitu ikuwe free as possible.
Maswali ni hatari.
Sikia uko ready launch iko.
Mimi sijui niende toile kwanza.
Mimi
Sasa utoa uoga hakuna.
Nataka toile, najua uoga.
hatuwezi anzia katikati.
Sawa, acha tu ni launch.
Ama Jupiter inaanza katikati, mimi nianze.
Lunch
Sawa.
Who is starting?
Acha nianzishe tu.
Asante kweli.
Unajua pia nianzishe upande huu.
Nasema
Sawa, hiyo hata ni rahisi, msiworry wadau. Okay, nenda hivi. What part of your life works and what part of your life hurts? Sawa, acha nirudie.
Small part of your life.
What part of your life works, what part of your life hurts? Unaona, acha sasa tuanze ile side misa.
Sema umeanza na mimi, what part of my life that hurts?
Works, unaanza na yenye na work.
Ama tukupe time ufikirie, mimi nianze.
Unaona mambo inaenda.
Nasema yako iko hapa kwa finger ma.
Iko kwa fingertips.
Nza.
Nianza. Hebu rudia baba sasa ndio
Mimi yani
Sawa.
nianze.
What part of your life works and what part of your life hurts?
Works ama works?
Works yani, work, works.
Okay, what works for me?
pale kwa.
Niko na mboka, but what hurts ni ati sina dau. Ushajipata to that situation. Uko na job but una pesa. That thing hurts sana.
Na ile inaendanga.
Wewe unashindwa inaendaga wapi?
Ndio. Na kwanza buda ukipiga hesabu.
Ama ni bad nini?
But sasa buda kwanza ukipiga hesabu sati vitu zenye kwanza umeshughulika ni hiyo damu. Ni zile basic, vitu zile yani vitu basic tu yani unashangaa guy.
Ni basic. Basic. Hata ujaenda nini, ujaenda extravagance huko. Sijui
Ina making msee ajiulize, do I need to work hard ama niunde do mingi ama
ama nifanye aje?
Ama wale watu wenye wako na wamewaka hard aje. Ndio hata mimi yani
But I guess hii stuff inakuanga hivyo kwa majority.
Kwa majority,
Watu wengi huku nje tu mostly ni faking, but deep down,
Mimi wako na polosi ma.
but wase inawakia na wale wase wenye their money works for them.
Kiatu ni
Hiyo ni inawakia.
Yeah. Ukiwa na ka passive income pale hivyo kidogo. Ukiamka hata na dola.
Wewe kidogo unajua tu mambo yangu kule.
Wala yenyewe. Misa
mimi. Buda wewe acha kwanza nikuulize hili so. Wewe ushaikuwa kwa long distance?
relation.
Yeah, relationship ma. Buda. Like kuna wakati hivi ni imagine uko na forms ma. But sasa inafika point bwana uko tuku. Uko tuku yani unaisikia tu unataka tu kugapi.
Na kudigi.
Na sasa ina hard.
Wala zimle
Unasema unambigi defeat.
Like una imagine uko na forms lakini hauwezi mobilize.
Sema unasikia tu copy paste kwa bedi.
Unajua Like sema na mcopy paste tu kwa una ni kama ile riba ya nini? Unatoboa mattress ma.
Unalala ukiangalia chini.
Lazima unatoboa mattress ma tu unalala tu ukiangalia tu nichi.
Yeah.
Wow, buda, ama hiyo ndio sleeping style yako mzee.
Lazima No baba.
Mzee, unalala ukiangalia chini.
Unaanza nikifika hapo nikuchinje.
Unajua sio kuongea from experience, juu mimi hiyo sikuwa idea.
Hizo ni nini?
As in si hivyo, wallahi, nimelearn from.
Okay, oh, hii ni story model wa English atupigiana.
Sasa unaona ungesema hiyo.
Nimeshamaliza.
And what part of your life works?
Eh?
Umesema ina heart. Gani na mambo iko biebie.
Kenye iko bie bie. Sasa si I guess sasa kenye iko bie ni at least niko na forms.
Kuna point.
Like najua like mimi najua niko na tumu. Ni ile tu yani siwezi pata yani nikitaka.
Mzee, kenye work. Kenye work ni ile huwezi nyadi mkono.
Like yani
But unapatanga.
Mzee, huwezi sikia bia.
huwa napatanga. That's why nasikia bie juu niko nayo juu huwa napatanga. Lakini sasa si kila time yani like nikitaka lazima tena nipange
Si kila time. Mzima hadi upange mpaka utume transport.
Ama unasema things ingekuwa better if angekuwa around.
nijue. Ndio hiyo sasa baba.
Safi, nakudigi.
Sasa umenidigi.
Mzima chain ipo ni left ama ni right?
Umenidigi ma.
Ni right man, ni right.
Chain ya right. Sasa si
It's your turn.
chain yangu kama right ni huko. Oh, asante kweli.
Right ma.
What are you still trying to prove to yourself? Tuanze wapi? Ama ni left tu ikikuja?
Amua, amua.
Ama ni katikati?
Wewe ndo unaamua.
Nenda na.
Chain mai na mame. Nasema
Hadi imelia. Hadi imelia ndio hiyo.
mtu ana receive hivyo.
Yangu haiwezi lia hivyo bana.
Sawa.
Hebu try.
Acha sitaki kujiembarrass.
Rudia swali baba.
What are you still trying to prove to yourself?
Naweza chawa.
Sasa imekaa vibaya ikarudi. Nikusaidie kutoa.
Ama tuanze katikati.
God.
What are you trying to prove to yourself?
Kuchawa. Unaona like kuchawa nini yake?
No. Kuchawa nini?
Ni drama.
Wala. You're still proving to yourself.
But sasa naye tena. Like suna ile yani the more try kunini ndio the more ina
Ndivyo inakuja. Hadi ufai ushout tena.
Nakuget, nakuget.
Huh?
huja ameniget mpaka amekuwa emotional.
Hata si hadi inakuja ni circumstances sometimes. Unapata ulikuwa formless lakini kidogo hivi tip.
Una ikatae. Wewe sasa una choice ma. Itabidi. Thank you guys. Mmeniget ma.
For me nasema aje. Ati what, hebu rudia swali yake.
What are you still trying to prove to yourself?
Mi nimekuwa nikitry kujiprovia ati naweza save udira. Safari ya kuwa rahisi lakini naona naweza fanya. But
So how far umesave pinga?
Na try si ndio na try kuprove sasa, meaning bado haijawaka.
Ah.
It's an union process. Eh? Ndio una savingi unaanga udoshe save hivi kidogo, unakrevia jiva nini,
Mimi nafikiri ni last week. Mm. Unasema
Unachomoa.
unatoa, yani unasema next akisiguze.
mm.
Unaona?
Mm.
Ukihadisia tu hivi kidogo, napita bize mtushi.
Unasema unakuwa Bakari.
Ngoma Bakari ya senti.
Unakuja Karimo.
Unaamua tu unapewa nani pesa ya kuwekea.
Eh.
Unaona unamshika na shati unaambia wewe nipe pesa yangu.
Walai nishaifanya hivyo.
Inakuwa tena dini.
Inakuwa ni dini unamchapa hadi akupe.
Nishaifanya.
Ka.
Mimi nishaipea mtu hivyo.
Akusilai down.
Ndio ilikuwa na nini ingine, picha ingine ilikuwa nimepigwa mamkafi nini.
Mm.
Sasa jari ilibidi nimsukumie niambie bu. Hiyo tu picha tu haki hii, fanya jambo.
Mm.
Unaona hiyo kwanza mambo alichangamka na savings yangu tu ikaishia hapo. But I'm still trying, guys. I'm still trying. Si rahisi.
Mm.
Si rahisi ikifikia point I'm asking for your help. Feel free kunisaidia.
So tuko kwa maombi ama una
Ile mostly ni habit nataka ni develop. Unaona?
Mm.
Ikue habit yangu. Yeah.
Ah, usijali baba.
Itawaka.
On to the next question.
Yeah, the master.
On to the next. Ama ni mimi sasa.
Si ni jamu jamu huyu jamaa ndo anafaa pige.
Mimi sasa ni kama what I've been trying to prove to myself, Ni kama like kusettle.
Oh, ni mimi.
Mimi sijui kama nitasettle wadau.
Settle ma.
Si ndio kusettle ma mzee?
FJ pata tu forms ukasema hii wallahi hii nikiweza pata.
Wapi? Red red flag.
Hii nikiweza pata na
Na ndio
Yaani ni red.
settle man nayo.
settle.
Red red, yani red kila mahali. Oski miadi I'm about to print that thing ya no simping.
Ah. Kwa t-shirt tu hapo hivyo.
Si ndio? No simping alafu imepigwa na nivange kila siku.
Ama utembee nao pa.
Nitembee naye hapa hata niandikie hapa basi.
Mm.
Sasa mimi namaanisha,
Nasema wewe sasa ikifika tena ni simping tena ni
Mimi I don't think lakini kusettle what?
but unajua if una change unaweza fall victim kwa
Mm.
Kusettle what? Juu, okay, hizi vitu I'm a man.
Yeah. Na bedhe pia nasikianga.
Usikie. Sikia mzee cheki, I'm a man. Mimi I'm being guided by financial clock. Umeona? Kama ijapiga pale tena
Adibi alisema.
aje sasa.
Yeah, bedhe pia nilisikia hadi sahii kama uko kwa relationship lazima wewe uko na fulusi ama wewe ni mfani.
Ndio. Utakauka. Hapo utachapiwa mti yako kila saa.
Ama unakuwa tu mfani. Unajua pia
Hadi mtu anakupenda tu jua ni mfani.
ai
Hapana. Sasa cheki, wewe ni mfani utapendwa hivyo, lakini sasa sustainability kumweka akae fiti.
kuna basi
Unajua hizi mche
sasa unajua sasa wewe utakuwa na mpromise.
Inataka ras pale sasa.
Wewe na tena utakuwa na mpromise ma.
Rasma amejaa. Lazima bwenyenye.
unajua
Anamuuliza tupatane wapi?
Tupatane wapi?
Tuongee hapa. Tukutane Mombasa. Wewe hata hujaipeleka hata huko.
Sina sasa wanataka.
Wewe unampromise unamwambia kuna dona ngojea. Acha ivane. Unamwambia kuna dona inategea.
sema hiyo watu wanamchajisha ni ati I was travel to Mombasa though niko peke yangu.
Mm.
Maybe it's uncomfortable.
Anamtumia hadi picha ya nini ya moti mpya alibai juzi. In fact nimeshika hoodie fulani hapa hapa pick.
Unamsukumia ma.
Ati have you jaribu hii wine?
Ndai settle na hizo vitu zote. Unless ni rasma pale. Nita settle.
Lazima settle ma.
But ukisema hivyo, but I guess hii yenyewe generation ina change.
Settle ma.
Nikiangalia enzi za wazazi man
Ngoma ilikuwa ni
na saa hii
Basi buda dunia nayo ni mviringo. Mimi kwanza mimi naye nikikumbuka nilikuwa unajua mimi kwanza bedhe nilikuwa na
huja ametumia Kiswahili sanifu.
no, hiyo ni mviringo.
Akikuja nigote man. Check.
Ati big up.
mame
Ai wala.
Hebu shout out to mwalimu wa Kiswahili. Anaitwa nani?
Msisi.
Msisi.
Unajua kwa nini tulinda, unajua kwa nini bedhe tulimwita Msisi?
Eh?
Alikuwa badala lazima mzizi anasema Msisi.
Msisi.
But namkumbuka lakini huyu model lakini
Rudia tena. Sema buda basi kama wait
Msisi Msisi.
natambua ma.
ama basi hakuna kitu kaa kwanza from scratch.
From scratch. From scratch wewe peke yako kama mkiwa na nani?
Sasa kaa kusettle ma if kama maybe hujafanikiwa kupata nini Uradi.
From scratch, from scratch. Okay, according to me, from scratch it's gone.
Ah. Nasema ati munini tu, munjo tu.
It's gone long,
Munjo tu pole pole
Sasa like hiyo
long time ago.
mpaka limali.
inamaanisha if kaa kwa life yako utapata uradi utasettle.
Gone.
Eh, buda, sasa kwanza saizi penye tunaelekea ndo nyafe vi.
Kwa tu baby daddy bana. Kwa baby daddy.
Eh, kuna wenye mchono watakuwa wanaonea kwa TV. Hapo pia tunaelekea.
Unless sasa wewe, unless sasa wewe utaki test yako.
Mchono kuna wenye watakuwa wanaonea tu kwa TV. Ndio ana dau.
Unless wewe utaki test yako, wewe bora mtu amejipresent na ako willing and able.
Ni buda mtu
Nayo nayo.
mwenye tu wewe unakuwa umemezea tu, yani ni rika yako tu unakuwa umemezea nini. Huyo sasa hiyo si type yako yani. Yeye anaangalia fulusi.
Yeye anaangalia huko. Wewe sasa maybe ni mokoro wa 35. 35 asha give up. Anasema mimi
But unajua iko niliona video fulani mokoro fulani tu aliulizwa na jamaa. Boy akipata mama tu amnini. Ni mbaya. Muda mokoro akasema we are in difficult times. So make sure every opportunity counts.
Natake. Si ndio? No wonder.
Nasema age is just a number.
No wonder. Si ndio? Cheki. Ona no wonder. No wonder cheki hao super 45 years old. Hao pia wana take chances.
Ah.
Ai.
Hata walalaishi ma.
Ai, hao super 45. Wachana hao super.
Mimi kwanza ex wangu alikuwanga mamizi wa area.
But mimi
Walai.
wewe ndio ulikuwa unapata zile text za uko wapi kijana wangu?
Hata sisi tutaka kuongelea hiyo story ma.
Kijana
Yaani pale hata akikutana na wenzake anaonyesha nataka kangu.
ndio kangu.
Nataka kangu.
Haka ndio kangu hapa.
Hujasema
Mkimuona mtulize. Mpaka tume moja kulia. Na za hivi.
unajua anasema aje?
Ndio mkimuona huyu msimu.
Hawa vijana damu inachemka hivi.
Huyu naye msijaribu.
On to the next baba.
Oh, ni mimi. Okay, the question is,
Ready kijana kusema tutanianzia.
whose name are you looking for in your Insta search history?
Oh.
Is it a Rasta ama ni nani ama?
Oh, mimi ndio uangalia. Inaitwaje Toxic Wisdom.
Ana
Ni quote za future. As in most, ni about mangoko na like modern life ya mangoko na uradi.
Like yeye anakokoma tu story za mangoko ma.
Cause ka leo nilikuwa naona make hapo picha mbili amezigrade. Moja ni jamaa hapo ameandika I love her. Alafu hii side ingine ako na uradi mingi ana forms.
Ya Homestead.
Hapo ameandika fuck that bitch. Ako na uradi huku kwingine love amestaso. Ako yamba ana ako chupi. But
Lakini kwa fulusi fuck that fucking.
after to switch akasema fuck that bitch. See me. But anyway, like hiyo saa ndio ilikuwa pale juu nimeipitia.
It's
Kutangama update dogo dogo, so sijui kama umeielewa lakini anyway, sawa.
Hebu rudia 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 tu hiyo question tena. Juu mimi niko sure narudia.
Whose name are you looking for in your Instagram search account? Search history.
Whose name? Mimi maybe sasa ni Shits and Gigs. Shits and Gigs. Na follow wase bwana sana. Wase bedhe ndio mamento wa mine for very long time. Maana unitanua.
Hama tena
The story ya town.
Mm.
Na kuobtain hawa watu.
Ah, lazima kwa obtain ma.
Si ndio? Shits and Gigs.
Tik. Buda na wewe sasa jana si tumejibu yetu. Okay.
Oh, sasa hata mwenye swali lazima akuwe na jibu yake. Eh.
Msiada umeuliza, si tunaipiga back to sender.
Sijui kama ushaipitia pale Instagram kwa kutana na Baby Nila ama ni tu ni baby something.
Maybe.
Buda mimi hata maningo wa Dickens.
Ati ndilo sio ni nini ya kuuza madikla.
Buda.
Watoi.
Eh, mimi nikiingia pale ma.
Sasa unaangalia manguo za watoto una nini?
Na kiche tu buda na.
Kuna baby fever.
Na gamwa tu tema.
Oi, kila kiko na baby fever.
Atu huyu angekuwa wangu. Sema
Mimi hata mimi huwa na akili like I'm old enough.
Kama ndamani kuona mkidi kwa vile atakuwa.
Ai.
Na akichukua rasi ya maprote.
Yeah.
Sasa lazima kuwa ameweza pia.
Alafu pia
Choose wisely, choose wisely pia.
sawa baba. Next ije kwa.
Sema imenirudia. Nini interesting, madam? What title would you give this chapter in your life? What title would you give this chapter in your life? Sema kenge kwa movie.
Kwa mama.
Die trying. Shapigwa mwaka. Ama mimi nianze na hii.
Ah.
Huh?
Nasema
Die trying.
like yani mtu ya like saizi sisi hata tuna survive. Like tuna survive tu yani.
Sema survival of the fittest.
Struggle una survive.
Mimi na survive. Like naishi tu ni
Sasa movie yake itaitwa Survive.
Mimi ni survivor.
Yeah, oh, The Survivor. The Survivor. Diki.
Mimi sasa nitakopi money is kama nini. Juu mi problem zangu ni money related.
Nasema ni udira tu.
I got people, niko na mabeste, niko na familia, like my family sasa.
Bora tu udira.
My money is like kama kuna kitu naweza do kuwasaidia.
Sema tutoe kwa block.
Udira.
Itabidi sasa tumenini, tumefanya vioe.
Nasema hata kama utashika seska.
Lazima Seska.
Seska ma.
Seska naye no.
Huwezi risk ma.
Seri sana nitumie ile riba ya wale wasee pale. Unajua watu wa nini? Wale wenye wana obtain wasee through fab. Msee ameenda na kamera yake fiti, amepiga BNB za mtu mapicha. Na zi obtain fiti. Alafu ana sell kwa watu wenye, unaona?
Yuko around.
Masaa mabani ya kujanga huko hivi. Watu mapicha waambia the room is ready, like the location is secure, you get. So what you need unafaa kutuma pesa fulani na fulani to secure the place.
To secure the room. Ndio ukifika
Wewe ukifika mambo ni go live. Na hakuna kitu kama hiyo.
Nasema ni kama hao watu wenye ukiwa text tu message tena inakuja tu direct. Ati welcome. Wanakuambia sijui welcome, sijui nani nani nani.
Welcome to me. Ogopangu watu kaa.
Ati ukimtext tu hi inakuja tu direct.
Hii dona inatafutwa haki.
Yeah, tafuta.
Hii dona inatafutwa. So usipokaa rada you might fall victim.
Si ati nini? Nasema usipokaa rada mai inakuwa humble.
Unakaa tu unakaa rada. Wala. Next question bana.
Someone next back to me. What about me that surprised you? What about me that surprised you?
Sasa hii ni swali about oh, wewe what said like nikiuliza what about you surprise me?
Nini ilikusurprise sana sana sana?
About wewe. Mi sana.
Sema ni nzaya. About this guy. About this fucking nigga.
Nini ilikusurprise?
Hey, umoja anapokoma sana aje. Jana anapokoma hivyo na wewe.
Hiyo ni lini baba? Hebu explain to me. Tell me when.
Buda sio unapokomanga nasa.
People call me.
Yeah?
I know myself.
Ah, buda. You can't say you're not talkative, nigga.
Sibongagi sana. I'm not you. I'm not you, man.
Yeah?
I'm not you, my man.
Nini sasa inaweza kuwa ni surprise?
I don't kokoma sana. You tell me.
Alafu pia ikifika tena ni mobilizing.
Mimi hadi nilikuwa nataka kusema hiyo haki.
Join mobilizer. Join mobilizer.
Kadela.
Mobilize which?
Mobilizer. Gani mobilizer?
What is kama ni mapararira?
Sasa tunaambiwa.
Ah, sasa meaning unatodore.
Unajua siku hizi
Na hata sisi tunaambiwa.
Anasema ndio.
Ai, moja.
Ah.
ni mapararira, pararira ni mingi.
Ai.
Lazima mimi ni mobilizer.
I think that
Ai.
Hapo naye maybe.
But ndio,
first time moja amekubali.
Maybe I might be a mobilizer. But si sana. Si kama nani? Si kama Tedema pale.
Ah. Tedima yena tena.
Huyu ni generali.
Tena yeye bora tu.
Buda, huyu ni general.
Mnafaa mnishow, mnionyeshe njia.
Bora tu kaka brother amepiga hazard.
Buda itabidi tu tuitie lesson.
Akipiga tu hazard hivi.
Na iko watu tunaoneanga tu.
Ni masimu tu sasa.
Dakika ni mbili.
Na iko watu pia sisi.
Mpaka ndekla.
Mpaka ndeke nataka kujua.
Si obtain stock haki.
Vijana bana. Unaona mobilize mpaka stock.
Hadi stoko. Asistoka mama atacheza chini ya maji, sio unafaa nini?
Nafaa niwaone kando for some lessons sana.
Ah, big up G.
Mi ndio na let it crew down, but guys, I'll try my best.
Wapi? Mbona sasa ujiseme? Mbona ujiseme?
I'll try my best, guys.
You are not letting us down, bro.
Ama basi ndio tumalize tu hii mambo because huja ako na issue pia. Hata mimi niko na issue kulingana na vile wewe umesema.
Na wewe sasa bro.
Mimi? Okay.
What about you that
Ulini surprise.
surprised us? Mtu jamaa anakaa bombe.
Kama jana.
Anakaa bombe ukimcheki hivi.
Kingiche.
Eh? Lakini tena kwa grau ukienda lazima tena ni kuali kuali kuali.
Vi, huja anaye kufanya vi.
Mimi niko sure nani alinifunza kuali?
Ka.
Eh.
Huyu.
Ala lazima huyu jamaa, eh? Jamaa hata anaweza hata jipiringisha chini.
Hapana. Sasa unaona akila ku vihi.
Hata umeagree. Ka.
Ina depend ni nani sasa.
Ah. Mzee jamaa sasa hii problem iko tu na kila mtu.
Yeah. But sasa pia but mimi huwa asili kwa mama.
Iko na kila mtu.
Sasa hiyo si ni obvious.
Atuulikwa?
Umejaba nikimzalisha.
Atuulikwa? Ulikwa? Na uko naye mpaka saa hii.
Ai.
Eh?
Love of my life.
Msema sasa ni yeye ndo ana simp.
Ai. Aje sasa.
Ni yeye ana simp.
Ah, si aje.
Oh, ni wewe.
Na mimi huwa sili.
Ni wewe.
Like mi huwa hakuna mwenye ana simp hapo.
Msema hujaelia kwa mama.
Like wewe huwezi elewa.
Si ndio nimeget?
Until you nini ndo nini.
Oh.
Unajua hapa kuna funny kweli. Ama maybe she thinks uko obsessed na yeye. Na sisi tunakuulizanga vichwa.
On to the next question.
On to the next. Mimi I'm done with my questions.
But the last nini, last but not least, miss.
Mr.
Oh.
Tumalizie. Ati oh,
Me I guess I thought nani ako na question nyingine. Good boy.
Si mimi ndo nilianzisha show man.
Oh, okay. Ndio hii swali hapa. What has the past week taught you? Wiki mzima imekufunza nini ma? The past fucking week.
Last week, oh, last week.
Back to the center. Ama center. Twende wapi? Center ama center? The center of the message. Hebu jibu before ikuje hapa kwangu.
Aje sasa, si ni swali ndio ulijibuje swali yangu buda?
Questionnaire. Si unajibu alafu tena tunakuja hivyo. Assume si wewe umenini.
Hakuna cha kuwasio.
Rudia swali.
Oh. What has the past few weeks taught you?
Past few weeks, financial freedom mse.
Nasema financial freedom.
Kila mtu tu yani anafaa tu kuwa kadi kusecure vitu zingine.
Mbona tunafaa tukuwe serious?
Juu saa hizi buda we are living in a world yenye like money ina solve almost everything.
Money talks.
Si kila kitu but ina solve almost everything.
Sasa ni kila kitu.
Unafaa kusecure your finances bro. Whatever you are doing, the little you are
Hizi kila ngoja.
Nini?
getting, make sure una invest.
Sema tu money inakuenable ufanye almost everything.
Sawa? Kama una save. Mimi nimelearn hiyo nini. Si ni juzi sijakuwa huko. Nimekuwa na flu mse, hata sina ruabe ya nini? Ya Flugon mse. Flugon si ni ruabe? Mandem amesota mbaya.
Alafu wadau pia nini? Support number ni 07.
Unajua nasemanga buy us coffee.
Oh, tuseme tena kwa support tena nini?
Hapo nataka kwani naanguka.
Watoto mmoja anahangaika ama nini? By the way, hata wameona hatuna kofi ma hapa.
Like for me swali ya mi kwanza last week buda nilikuwa away. Imekuwa long since ni change environment man.
Like nili meet new people. Yes, mi nafaa kuwork on my skills za ku make friends wageni.
Alafu wewe kulingana vile nakujua.
Kama exposure.
Hiyo exposure.
Buda, Kulingana vile najua huyu jamaa. As long as tu meet new people, lazima mobilize. Sijui kama umenotice.
Ah. Buda, hebu tuambie who is this new yanks?
Ah, kuna
This new painting.
Ah, sisi tulikutana na watu new new.
This new painting. Mobilization lazima tena.
Buda, unajua uko ukiwa we buda nayo
Na bidhaa ulikuwa
Awe nini?
pale.
Awe nini? Awe nini?
Nani alikuwa amekuimport ama yeye, not unless maybe ulikuwa umeimportiwa. Sasa huwezi fanya kitu, una sauti.
Sikufikia hapo, sikufikia hapo.
Ni tu
Wewe una sauti. Bora tu umeimportiwa una sauti.
Sikufikia hapo.
Msema wewe ulikuwa tu kujuana na watu kwanza.
I mean, I made new friends. Yeah, we exchanged some phone numbers pale.
For future. Sema for future use. Nataka basi yote.
For future activation.
Hii ni projo. Hii ni projo.
Sema ni ma project, ma long term.
Hizo ni maprojo. Yeah.
Then nishaweka hook. Hands ni kuburudani.
Na venye karibu tuingie msimu wa.
Ah, but
Ah, sasa ni
Sema
si hivyo, but si hivyo.
msimu wa.
tunaingia msimu wa.
Na by the way, unaona kwanza pale tunaelekea kwanza hizi manini.
Si hivyo, nili network.
Yeah.
Nili network na wasee. Si ati hivyo ati project. It was unaona networking buda inasaidia. Unajua utapatana na watu hujui ni nani. Lunga tu na ufiti. Exchange numbers pale, contact nini.
Alafu buda mimi naweza kuwa advice kulingana na play, kuna place niliona insta fulani. Like unaona kwanza hii mamiezi zenye tunaelekea. Hizi si mamiezi za kunini, za kuanzisha relationship like mnaanza ati. Penye tunaelekea.
This mama.
Juu sasa unajua sasa saizi kwanza wase wengi wanaekeleanga.
Saa hizo wasa wanaekelea.
Sasa wanaekelea like sasa ni
Ni competition tena.
Nikumbuke.
kombe Kila
Competition. Kuna
mtu anatry kufurahisha ule mude.
si ndio? Kuna mtu anakuja anamchukua na double R. Wewe ulikuja na Harrier.
Yeah.
Unaona tena, anaangalia Harrier anasema
Saizi si masaa ya kuanza. Unaona like masaa nini mamiezi fiti ya kuanzisha relationship ni ile mamiezi yenye kuna dau.
Januari.
Hizo mamiezi ndio sasa like, ndio sasa yeye ataelewa.
Sema utajua mtu yako.
Ndio hapo sasa utajua mtu yako.
Unajua mtu yako ni nani?
Jua
Msema miezi tunaenda do ina flow, mtu anaweza kumistake na
ai.
Ai.
tajiri.
Ule muda atakuwa ule muda sasa yeye atakuwa anajuanga itakuanga tu hivi like.
Guy. Msiato cheki suko hapa Kericho, eh?
Tutakuwa
Ndio mwezi ya Disemba. Kuwa rada kwa barabara utacheki maudi zitakuwa zinakimbia huko.
alafu sasa nimenotice buda, sasa nimenotice ni mamude wengi wana nini?
Kibao mbaya. Unashindwa.
Wananyafa vi.
Kwa hizi mani zimetoka wapi tena?
Sasa hizi.
Na Januari hatujaziona huko. Sasa ni msimu wa kuset ma. Sasa kama wewe tena hujajipanga kuseti, Msimu utahold tu, chill tu, relax.
Chill. Wewe tunaona ile dau mimi naweza kuwa kama uko na ama hata utupe.
Mbona nione na mimi niko na ngoko, eh?
Tuaminie. Tuaminie like tuaminie utupe tukusitie hiyo dau.
Eh. Nani? Buda, yes. Atupe mtu kama ulikuwa pe mzazi akuwekee dau. Unaenda kumwitisha tu umekula yangu ngapi? Ninafanya hivi tu.
Useme hata mzazi.
It's your favorite photographer.
Yeah.
Good example, papa.
Lazima photofafa tena.
Ah, guys, imekuwa true sana icebreaker. So
Nasema ni kitambo tukiwa nini last week but two.
But two bana, but two. Tumekaa sana.
Ni kitambo.
Tumekaa sana, but we are glad we are back and everything is running as you people expected.
We are back. Nashukuru Saja.
Very nice.
Mtakuwa mna expect hapa every week.
Kama every week we are here.
Lazima.
Full mkoba.
then nianze kusign basi.
Yeah.
Imekuwa true sana wadau. Episode 7. Picture This Podcast. Na thanks for the support pale, the views on YouTube. Na appreciate eh. Usisahau kusubscribe hapo.
Subscribe pale.
Second to the
Comment pia. Yeah.
Alafu kama una
unaiguza tu hivi.
Pia comments pale zingia.
feel unataka kuwa part of Picture This, unaweza send your nini tu pale.
Yeah.
Help us to make it more interesting pale.
Yeah, it's our favorite photographer.
Asante kweli.
Sisemi photographer. Leo niko bie.
Sasa uko real.
Yeah, leo niko bie buda.
Ila alifuatilia hiyo riba.
Leo nimemark my words. Leo aziz.
Alikuwa na forward akirudisha nyuma. Photofafa.
Uko na
Hizi ni gani? Yeah, Lil Sam hapa. Yeah. Thank you guys for support. Yeah, comments pale pia zinjo.
Yo, my good people, your favorite photographer Dicky in the building. Asante kweli for tuning in. We'll be here all week. Thank you.